The charges are going to be read to you.
Mnamo tarehe 14 Disemba mwaka jana, jaribio la kwanza la kumbandua gavana Kawira Mwangaza lilipitishwa bungeni, ila maseneta kwa pamoja walimwokoa Mwangaza. Mwangaza alikuwa anaondolewa mamlakani kwa madai ya uongozi mbaya, udhalilishaji wa viongozi wenzake katika kaunti ya Meru, ufisadi katika uajiri na kuachisha kazi wafanyikazi wa kaunti bila kufuata taratibu za kisheria. Na miezi 10 baadaye, wawakilishi wadi wanahisi kuwa gavana huyo bado hajabadili mienendo.
Honorable Speaker, this notice of motion is dated.
Wakiongozwa na mwakilishi wa wadi wa Mituguu Evans Mawira, viongozi hao wanadai kuwa Mwangaza anamtenga naibu wake hasa katika mikutano na mawaziri wa kaunti na hata shughuli muhimu za kaunti.
That the governor has already been convicted of contempt of court.
Pia wanadai kuwa huduma muhimu zinazopaswa kuwafikia wakazi wa Meru zimelemazwa kutokana na mzozo wa uongozi uliopo.
We are not resubmitting because we are happy to be submitting another motion. We are bringing this motion because we have been necessitated to bring this motion.
Kawira Mwangaza hawezi fanya kazi kabisa, na hata akikaa hakuna maendeleo tutapata.
Hata hivyo, kiini hasa kilichosababisha kuwasilishwa kwa hoja hiyo kwa mujibu wa wawakilishi wadi ni gavana Mwangaza kushindwa kufika mbele ya kamati ya bunge kuyajibu madai yaliyoko katika hoja ya kumng'atua ofisini.
Expect also the Senate to impeach her, and then from there the process will have gone through, and the Meru will be happy.
Busara Naman, K24 saa 1.